BKT Online TV.
Kidaya Bashari ni mtaalamu wa mionzi tiba katika idara ya saratani rufaa ya mkoa ya kanda Bugando, lakini pia ni mtaalamu bingwa wa afya ya jamii. Nashukuru kwa mwaliko wa leo kuja kutoa elimu kuhusu saratani ambayo imekuwa ni majukumu yetu ya kila siku kuweza kuongea na jamii kuhusu ugonjwa huu wa saratani. Leo tutajifunza kwanza saratani ni nini, lakini pia aina ya saratani, wapi tunapata huduma hizi za saratani. Kwa kuanza, labda tuulize, wangapi wamewahi kuwa na mgonjwa wa saratani nyumbani kwao? Nani amewahi kumuuguza mgonjwa wa saratani au amewahi kumuona mgonjwa mwenye saratani? Aha, yeah, hii tujue kwamba angalau kitu ambacho kiko familia kwetu. Kwa hiyo wengi tumeshawahi kuwa na wagonjwa wa saratani. Saratani ni nini? Anasema saratani ni ugonjwa ambao unasababishwa na kugawanyika kwa seli za kiungo chochote kwenye miili yetu. Tunafahamu kwamba kila mtu kwenye mwili wake kuna chembechembe ndogo ndogo nyingi. Labda nitoe mfano wa huu ukuta kwamba kwenye ukuta huu kwa nje tunaona rangi au hivi vigae, lakini kwa ndani ya ukuta kuna matofali yako mengi mengi ambayo hayo matofali ndio yanaunda ukuta. Then kwenye kila tofali moja moja kuna chembechembe ndogo ndogo ambazo tunaita mchanga, si ndivyo ilivyo? Kwa hata mwili wetu uko hivyo hivyo kwamba kwa nje tunaona hivi, lakini kwa ndani kuna viungo mbalimbali. Vile viungo, kila kiungo kimoja kimoja kinakuwa kina chembechembe ndogo ndogo ambazo zinaunda hicho kiungo. Sasa hizi chembechembe ndogo ndogo ambazo zinaitwa seli huwa za utaratibu wa kugawanyika au kuzaliana, kwamba ilikuwa chembechembe moja zinakuwa mbili, zinakuwa nne, zinakuwa sita. Hizi chembechembe sasa ikatokea wakati zinazaliana au zinapogawanyika, ikatokea hitilafu zikazaa chembechembe ambazo ni mbovu. Sasa hiyo hali ndio inaitwa saratani. Tunaona mpaka hapo? Kwa lugha nyepesi, saratani sio wadudu, hapana, ni chembechembe za mwili wako hizo hizo, kwamba hapa kwenye jicho hapa palivyo seli zinazaliwa ambazo ni mbovu, au kwenye shingo ya kizazi zinatokea seli ambazo ni mbovu, au kwenye ini, kwenye ubongo, kwenye mapafu yanazaliwa seli ambayo ni mbovu. Sasa hiyo seli mbovu ndio tunaita saratani, maana zile zinazidi kuzaliana zinakuwa seli mbovu nyingi. Sasa zinapozaliwa seli mbovu hizi zinapelekea dalili hatarishi kwa maisha ya binadamu au maisha ya huyu mgonjwa, kama vile maumivu makali. Kama ni saratani ya shingo ya kizazi, anapata maumivu makali huko kwenye eneo la kizazi. Kama ni tezi dume, anapokojoa, anapofanya tendo la ndoa, anapata maumivu. Lakini pia kutokwa na damu. Hizi seli baadaye sasa zikatengeneza kidonda, mtu akawa anatoka na damu. Lakini pia damu kwenye haja ndogo, hasa kwa wale wenye saratani ya tezi dume. Damu kwenye haja kubwa, wewe mwenye saratani kwenye njia ya haja kubwa, anapoenda haja anaanza kuona damu. Lakini pia upungufu wa damu, anakuwa anaishiwa damu huyu mgonjwa, maana kila muda damu inakuwa inatoka, kwa atakuwa anaishiwa damu. Lakini pia kidonda ambacho hakiponi, anaweka antibacteria kwa maana dawa ya kuua bakteria, lakini bado kidonda kinaendelea kukua na hakiponi. Uvimbe, lakini pia kiungo husika kushindwa kufanya kazi, labda una saratani ya koo, kwa hapa kwenye koo panaziba, maana uvimbe unakuwa ni mkubwa, kwa akimeza chakula kinakwama hapa, kwa hiyo vile viungo vyake ambavyo vimeathiriwa saratani vinashindwa kufanya kazi iliyokusudiwa. Then tuangalie aina za saratani. Anasema ziko zaidi ya aina 100 za saratani, kwa sababu kila kiungo cha mwili wako kinaweza kuwa na saratani. Kwa saratani haipo moja tu kwamba tumezoea saratani ya shingo ya kizazi au tezi dume, hapana. Kila kiungo cha mwili wako kinaweza kuwa na nini? Na saratani. Kwa lugha nyepesi, tuna saratani ya ubongo, saratani ya damu, saratani ya ngozi, saratani ya jicho, saratani ya utumbo, saratani ya ini, saratani ya mapafu. Kila kiungo cha mwili wako kinaweza kuwa na nini? Na saratani. Ametuonyesha mfano hapo, saratani ya utumbo mpana, saratani ya tezi dume, kwenye tezi dume kwa sisi wanaume, saratani ya damu. Tunamfahamu Mwalimu Nyerere, yeye alipata saratani ya damu, hii ndio ilikuwa changamoto yake. Then saratani ya kibofu cha mkojo, saratani ya mapafu. Juzi tumesikia kuhusu mheshimiwa wetu nani yule Mwinyi alipata saratani ya mapafu. Then saratani ya kokwa la mayai kwa wanawake, lakini pia saratani ya jicho hasa kwa watoto, saratani ya kwenye mdomo, saratani ya kwenye mguu, saratani ya matiti kwa wanawake pia inasumbua zaidi, lakini pia wanaume pia tunaipata. Saratani ya uume kwa sisi wanaume, saratani ya kwenye uke. Kwa hiyo zipo saratani za kila eneo la mwili wako linaweza kupata nini? Saratani. Hali ikoje huu ugonjwa kwa maana ya takwimu? Anasema kwa mwaka 2022 dunia nzima Watu milioni 20 waligundulika kuwa na saratani. Tunafahamu sasa hivi dunia ina watu bilioni 8. Kwa hiyo watu milioni 20 waligundulika kuwa na saratani, lakini na watu milioni 53 sasa hivi wanaishi wakiwa na ugonjwa huu wa saratani. Saratani ya mapafu na saratani ya matiti ndio zimekuwa zikiongoza zaidi kwa kupata watu wengi, kwa maana asilimia 12 ya saratani zote ambazo zinapata watu wengi ni saratani ya mapafu na asilimia 11 saratani ya matiti, wakati asilimia 9 ni saratani ya utumbo mpana. Anatuambia mtu mmoja kati ya watu watano atapata saratani katika maisha yake. Kama tuko watu watano, mmoja wetu atapata ugonjwa huu wa saratani, na mwanaume mmoja kati ya wanaume tisa na mwanamke mmoja kati ya wanawake 12 atafariki kwa ugonjwa huu wa saratani. Anasema pia saratani ugonjwa wa pili kwa kusababisha vifo vingi zaidi duniani. Sasa hivi wanakadiria kwamba katika mwaka mzima wanakufa watu milioni 70. Kwa katika vifo milioni 10 vinakuwa vimesababishwa na saratani, ambayo sababu ya pili baada ya magonjwa ya moyo ndio yanaongoza kwa vifo vingi, ikiwa yanaua watu milioni 17 kwa mwaka. Tanzania hali ikoje? Anasema Tanzania kuna ongezeko kubwa la ugonjwa saratani, inakadiriwa kuwa watu 40,000 wanapata saratani kila mwaka. Kwa kama mwaka huu unapoisha tunakuwa tuna watu 40,000 wanakuwa wamegundulika wakiwa wagonjwa wa saratani. Lakini kama hatutachukua juhudi za makusudi kama hizi za kutoa elimu na watu kujikinga, wagonjwa hao wataongezeka kwa asilimia 50. Kwa hiyo kwa kufikia mwaka 2030 tutakuwa tuna wagonjwa zaidi ya 60,000 wapya wa saratani. Kwa Tanzania inaongoza saratani ya shingo ya kizazi ikifuatiwa saratani ya matiti. Hizi hasa kwa wanawake ndio zinasumbua sana. Tezi dume kwa sisi wanaume, then njia ya chakula hapa, njia ya utumbo mpana na saratani nyinginezo. Kwa hali ya Bugando hali ikoje? Wakati tunaanza idara ya saratani mwaka 2009 nilikuwa na wagonjwa 300 na ngapi na 20. Kufikia mwaka 2020 tunakuwa na wagonjwa wangapi? 15,112. Kwa maana ongezeko hilo kutoka wagonjwa 320 mwaka 2009, mwaka 2020 tumeufunga na wagonjwa 15,000. Kwa hiyo zaidi ya mara 400 ya ongezeko la wagonjwa nini wa saratani. Kwa hiyo ugonjwa huu unazidi kuwa mkubwa, watu wengi zaidi wanazidi kupata ugonjwa huu. Dalili zikoje? Cha kwanza, hakuna dalili iliyo maalum kwa saratani peke yake. Kwa lugha nyepesi, mgonjwa saratani anaweza akawa na dalili ambazo pia anakuwa nazo mgonjwa mwingine. Kwa tumezoea kwamba uvimbe ndio dalili ya saratani, lakini sio kila uvimbe ni saratani, hapana. Unaweza ukang'atwa na mdudu ukapata uvimbe, ukapigwa ngumi ukapata uvimbe, si ndivyo? Kwa hiyo sio kila uvimbe ni saratani, hapana. Sasa dalili zingine kama baada ya uvimbe kuna homa za mara kwa mara, mtu anajisikia homa lakini anachoka sana. Nasema kuchoka huku hakutokani na kufanya kazi ngumu, na ipo hatua gani? Tuangalia mbele hapa hatua zikoje. Then uchunguzi inakuwaje mpaka mtu anaambiwa kwamba ana saratani? Kipimo ambacho kinathibitisha kwamba mtu ana saratani ni kipimo cha maabara, kwa maana ya mtu anachukuliwa uteute au kinyama kutoka kwenye ile eneo ambalo linahisiwa kwamba inawezekana hapa ni saratani. Kwa kama ni shingo ya kizazi watachukua kinyama pale, kama ni kwenye ini watachukua kinyama kidogo pale, kama ni kwenye titi halikadhalika pia watachukua kinyama, wanapeleka maabara, wanapima, wanaangalia, je, zipo seli au chembechembe zenye saratani? Kwa kama wakiziona hizo seli zipo, wana confirm kwamba huyu ndugu ana saratani labda ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo lazima kichukuliwe sample kwa maana ya uteute au kinyama ndio mtu aambiwe ana saratani. Lakini pia unaweza kufanya vipimo vya picha kama vile x-ray, ultrasound, CT scan na MRI. Vipimo hivi vinafanyika kwa ajili ya kuangalia hatua ugonjwa ulipofikia, lakini pia dalili zingine za huo ugonjwa. Ameonyesha mfano wa picha hapo kwa mama huyu anafanyiwa uchunguzi wa saratani ya shingo ya kizazi kwa kizazi chake. Hiki hapa uke huu hapa, kwa anaingiza vifaa, wanachukua uteute hapo kwa ajili ya kuweza kuangalia uwepo wa seli za nini zenye saratani. Then zipo hatua nne za ugonjwa huu wa saratani. Kwa maana hatua ya kwanza unakuwa na ugonjwa mdogo sana na upo kwenye ile eneo husika. Kwa kama shingo ya kizazi, ugonjwa wake uko pale pale kwa ndani ya shingo ya kizazi. Hatua ya pili, ugonjwa huu unaanza kukua mkubwa na kuweza kutoka nje ya shingo ya kizazi. Hatua ya tatu, ugonjwa unasambaa kwenye viungo vya jirani. Alikuwa na kansa ya shingo ya kizazi, lakini leo anakuwa pia ugonjwa umefika kwenye kibofu cha mkojo kwa huku mbele, au umeenda nyuma kwenye njia ya haja kubwa, au umeshuka chini kwenye uke, au umeenda juu kwenye mle mji wa mimba kwa maana uterus. Kwa hiyo hizi hatua sasa zinaangalia kwamba matibabu yatakuwaje kwa kila mgonjwa.
Kwa hatua ya nne, ugonjwa umeanza kusambaa kwenda kwenye viungo vya mbali. Amekuja leo ana kansa kwenye saratani kwenye shingo ya kizazi. Baada ya muda amechelewa matibabu, anaanza kupata dalili kama kukohoa. Kwa akifanya vipimo vya picha inaonekana kwamba ugonjwa umeenda kwenye mapafu. Kwa shingo ya kizazi iko huku chini, lakini ugonjwa umeenda kwenye viungo vya mbali kama kwenye mapafu, umeenda kwenye ubongo na sehemu zinginezo. Kwa inakuwa ni hatua ya ngapi? Hatua ya ngapi? Hatua ya nne, ugonjwa umeanza kusambaa kwenda kwenye viungo vya mbali zaidi. Sasa matibabu na uwezekano wa kupona kwa mgonjwa, sawa? Wengine wanasema saratani haitibiki au haiponi. Inawezekana mtu akapona kabisa ugonjwa huu wa saratani, lakini sasa matibabu yake na kupona kwake kunategemea hatua ambayo saratani imeshafikia. Kwa wale ambao na hatua ya kwanza na ya pili, uwezekano wa kupona ni mkubwa kabisa, akapona kabisa ugonjwa huu wa saratani. Lakini kwa wale wa hatua ya tatu na ya nne, anakuwa amechelewa matibabu, kwa mgonjwa huyu anapewa ile tiba ya kuweza kudhibiti dalili hatarishi, lakini hata kupona kabisa ule ugonjwa wa saratani aliyokuwa nao. Kwa kama anatoa damu atapewa tiba ya kupunguza, ya kuzuia damu isitoke. Kama anapata maumivu anapewa tiba ya kupunguzia maumivu, lakini ugonjwa wake unakuwa hauwezi ukatibiwa mpaka ukapona kabisa. Kwa sasa kwa kuelewa hizi hatua inatupa sisi sababu ya kuwahi matibabu. Unapoona umeanza kupata dalili za ugonjwa huu, uwahi matibabu ili ugundulike hatua ya kwanza na ya pili ambayo inakuwa na uwezekano wa mtu kutibiwa mpaka akapona kabisa. Then matibabu yako ya aina nyingi ambayo tunazoea sasa hivi mengi ni matibabu ya upasuaji, kwa maana ya mtu anatolewa sehemu ya ule ugonjwa wake au ule uvimbe. Mfano mtu alikuwa na kansa ya shingo ya kizazi, wanamtoa kizazi. Kama ushasikia ametolewa kizazi, ni moja ya matibabu hayo ya saratani ya shingo ya kizazi. Lakini pia tiba ya kemikali, mgonjwa anapewa dawa kwa njia ya drip au sindano. Dawa zinakuwa ni kali kiasi kwamba zina uwezo wa kuua zile chembechembe zenye nini, zenye saratani. Lakini pia tiba ya mionzi, kwa maana ya mgonjwa analala pale kwenye kile kitanda cha mionzi, anawekewa mionzi sehemu yenye ugonjwa wake. Ule mionzi inakuwa ina nguvu kubwa kiasi kwamba ina uwezo wa kuua chembechembe za saratani. Lakini tiba ya vichochea mwili kwa maana ya homoni, kuna baadhi ya saratani kama ya matiti na ya tezi dume zinachochewa na uwepo wa homoni fulani. Homoni ya kiume kwa sisi wanaume, homoni ya kike kwa nyewe wanawake. Sasa anapewa tiba ambayo inaenda kuzuia ufanyakazi wa hiyo homoni, kwa hiyo itasaidia pia kutibu hiyo saratani. Lakini pia tiba ya joto na tiba baridi, kwa wale ambao saratani yao bado ndogo sana, anawekewa tunasema nitrogen kama barafu fulani hivi kwenye ile sehemu yenye ugonjwa, inakuwa inasababisha ile seli zinaweza zikafa na akapona ugonjwa huu wa saratani. Tiba hizi huweza kutolewa moja au zaidi ya moja ili kuongeza mafanikio ya matibabu. Kwa hiyo mgonjwa anaweza akapewa tiba ya mionzi peke yake au akapewa combination therapy, kama anaweza akapewa mionzi na kemikali, au akapewa kama ya matiti, amefanywa kwanza upasuaji, anaondolewa titi, anakuja anapewa tiba ya kemikali, baadaye hapo anamalizia tiba ya mionzi. Lengo ni nini? Kuongeza mafanikio ya matibabu, kwamba ukimpa tiba moja kuna uwezekano ugonjwa wake ule usiishe kabisa au ukarudi. Kwa hiyo anampa tiba zaidi ya moja tibu kabisa ugonjwa huu wa saratani. Then vichocheo vya saratani, kwa maana ya vitu ambavyo vinakuongezea wewe au mimi uwezekano wa kupata ugonjwa huu wa saratani. Viko makundi mawili, kwa maana vile ambavyo vinazuilika, viko ndani ya maamuzi yetu kuamua kwamba nifanye hiki au nisifanyaje au nisifanye, lakini kuna vile ambavyo havizuiliki, kwamba Mungu anaamua tu mwenyewe kwamba vile ulivyo basi una uwezo wa kupata saratani au hauwezi. Kwa vile ambavyo vinazuilika, cha kwanza uvutaji wa sigara ni maamuzi yetu sisi, tuvute sigara au tusifanyaje au tusivute, hiyo ndio wewe unaamua, si ndivyo? Na hapo kwenye sigara hapa sio sigara peke yake ile CM au sport ya vile vyote ambavyo vinatoa moshi. Siku hizi kuna shisha, mshasikia shisha? Shisha, kuna bangi, vyote vinaingia kwenye kundi hilo la uvutaji wa sigara. Asilimia 33 ya saratani nyingi zinachochewa na uvutaji wa tumbaku na mazao yake. Lakini pia unywaji wa pombe. Shirika la Afya Duniani imetuambia kwamba hakuna kiasi salama cha unywaji wa pombe. Unapokunywa pombe unajiongezea pia uwezekano wa kupata saratani. Ulaji mbovu usiozingatia lishe bora. Watu watuli matunda, watuli mboga za majani. Kwa hiyo tunakuwa na upungufu wa vitamini za kutulinda miili yetu, kwa hiyo tunapelekea kupata saratani. Lakini pia kutokufanya mazoezi. Tanzania wengi hatuna mazoea ya kufanya mazoezi, si ndivyo? Mtu unaamka asubuhi unaingia kwenye kibarua chako, jioni unalala ukifanya mazoezi. Mazoezi ni nini? Ni pale ambapo unashughulisha mwili kiasi kwamba unatoa jasho kwa angalau nusu saa kwa siku. Sawa? Kwa hiyo kila mmoja wetu anapaswa kutoa jasho kwa angalau nusu saa kwa siku.
Hayo ndiyo mazoezi. Aidha umelima, umekimbia, umeendesha baskeli, lakini utoe jasho kwa angalau muda gani? Nusu saa kwa siku. Then kuwa na uzito uliozidi usioendana na urefu. Kuna kiwango cha uzito wako kinatakiwa kiwe kiendane na urefu wako. Kwa kama uzito umeshakuwa mkubwa, kitambi kimeanza kuonekana, inabidi uongeze mazoezi, sababu hiyo pia ni moja ya vitu hatarishi. Then ngono isiyo salama, kwa maana ya kuwa na wapenzi wengi, pia imekuwa ni changamoto. Maambukizi ya virusi na bakteria, hasa kwa saratani ya shingo ya kizazi. Kuna kirusi kinaitwa HPV, Human Papilloma Virus. Huyo kirusi ukimpata anachochea wewe kupata saratani. Saratani ya shingo ya kizazi, lakini pia saratani ya koo, saratani ya uume. Ni uwepo wa huyo kirusi anachochea sana kupata saratani ya shingo ya kizazi na maeneo mengine. Kushuka kwa kinga ya mwili, kama wale wenye maambukizi ya magonjwa ambayo yanashusha kinga ikiwemo ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto, inaongezea wao uwezekano wa saratani. Lakini pia kemikali za viwandani, mionzi pia ni changamoto. Siku hizi tumesikia kuna vijana wanavuta mpaka petroli, na kidogo ni changamoto hizo kemikali zinaweza zikawaathiri wakapata saratani. Then vitu visivyozuilika, hivi ni Mungu mwenyewe kama amekuumba hivyo, huna namna, ikiwemo umri. Kuna baadhi ya saratani zinawapata watoto kama tulivyoona saratani ya jicho, saratani ya figo, saratani ya damu, wale hizo ni more common kwa watoto. Kwa hiyo mtoto anapokuwa katika umri chini ya miaka 15, yuko hatarini kupata hizi saratani. Lakini pia kuna saratani zinawapata vijana kama hizi za viungo vya uzazi, saratani nyingine zinawapata wazee kama hiyo ya tezi dume. Kwa hiyo ulivyo mzee huwezi kuamua nisiwe mzee, si ndivyo? Ni ushakuwa hivyo, ni Mungu tu sasa hapo tunamwachia. Then jinsia, kuna baadhi ya saratani zinawapata wanawake, zingine zinawapata wanaume. Sasa huwezi kuamua mimi niwe mwanamke au niwe mwanaume, si ndivyo? Kwa hiyo wanawake saratani ya shingo ya kizazi ni changamoto kwao. Sisi wanaume tezi dume ni changamoto kwetu. Then historia binafsi ya familia, umewahi kuwa na bibi alikuwa na kansa ya matiti, mama na kansa ya matiti. Kwa hiyo pia ni changamoto kwa mtoto, naye anaweza akapata saratani ya matiti sababu imetembea kwenye familia yao. Then mtoto kuhusu vinasaba vyenye hitilafu, ni kama tu ya juu kwamba amerithi vinasaba, maana DNA ambazo zinakuwa za changamoto inamuongezea yeye uwezekano wa kupata saratani. Then mazingira, vitu vya asili kama mionzi mikali ya jua. Unaambiwa tusikae kwenye jua kali kuanzia saa 4 mpaka saa 10, uwe eneo lenye kivuli. Lakini pia madini ya uranium tumesikia kwele Mtwara na Mtumba amegundua hayo madini, lakini pia na yenyewe ni changamoto, anaweza kumpa mtu saratani. Rangi ya ngozi, kama ndugu wale albino au wale ambao wanajitoa huu weusi, inawapa riziki wao kupata saratani ya ngozi. Kwa hiyo kwa mtu kuwa mweupe sana kama albino pia ni riziki kwa watu kupata saratani. Then kivipi tunajikinga na ugonjwa huu? Cha kwanza, hakuna kinga ya kumzuia mtu asipate kabisa ugonjwa wa saratani. Sawa? Kwenye ukimwi naweza nikaamua kwa mimi sitakuja, sitakaa nije nipate ukimwi. Kwamba nitatulia labda na mke wangu au mume wangu mmoja, hutapata ukimwi. Lakini kwenye saratani hayuko hivyo. Kila mtu anaweza akapata nini? Saratani. Lakini pamoja na kwamba hakuna kinga ya kumzuia mtu, lakini vipo vitu ambavyo ukivifanya vinakupunguzia wewe uwezekano wa kupata ugonjwa huu wa saratani. Kimojawapo, kupata chanjo kwa saratani zenye chanjo, mfano saratani ya ini na saratani ya shingo ya kizazi. Kama mnakumbuka tulikuwa tuna kampeni hapo mwezi wa 4 ya uzinduzi wa chanjo ya shingo ya kizazi kwa mabinti miaka 9 mpaka miaka 14. Tulisikia? Kwa hiyo akipata hiyo chanjo inampunguzia ule uwezekano wa kupata saratani ya kama shingo ya kizazi, saratani ya shingo ya kizazi, kama saratani ya ini na pia inampunguzia yeye uwezekano wa kupata saratani ya ini. Kwa kama binti hajapata hiyo chanjo, tunafika Bugando au hospitali yote ya wilaya au ya mkoa, chanjo hizi zinapatikana. Then kuacha uvutaji wa sigara pamoja na unywaji wa pombe. Kwa kama ulikuwa unavuta au unakunywa pombe, basi tunashauriwa tuweze kuacha ili kujikinga na ugonjwa huu wa saratani. Lakini pia kuwa na uzito unaoendana na urefu wako. Tumeona picha hiyo? Tumeona? Sasa huyu wa blue huyu yeye yuko underweight, kwamba uzito wake ni mdogo, inabidi aongeze lishe ili aweze kuongeza uzito wake. Huyu wa kijani ndio uzito ambao uko sawa, kwa atakuwa mwili wako uonekane hivi kama alivyo huyu wa kijani. Huyu mwenye njano uzito umezidi kuongezeka, sawa, kwa uzito wake umeshazidi. Huyu mwenye brown hapa uzito umekuwa mkubwa zaidi.
Huyu mwenye nyekundu imeshakuwa ni hatari sana, kwamba uzito umekuwa ni mkubwa sana. Unapokuwa na uzito mkubwa huku inakuongezea wewe uwezekano wa kupata saratani. Lakini pia kufanya mazoezi angalau mara 2 mpaka mara 3 kwa wiki, kuweza kutenga siku zako. Mimi kabla sijaoga nitafanya mazoezi kwanza, nipate jasho ndio nifanyaje, ndio nioge. Sawa? Maana ratiba za kazi zinatubana, mara nyingi tunasahau kufanya mazoezi. Kwa hiyo unajiwekea ratiba ambayo itakuwa ni rafiki kwako ili uweze kufanya mazoezi, kuzingatia ulaji wa matunda na mboga za majani. Kwenye kila mlo wako jitahidi pawe na tunda pale au mboga ya majani. Na bahati nzuri vitu vingi hivi ni bei nafuu, si ndivyo? Sasa hivi fungu la mchele shilingi ngapi? 200 unapata fungu la mchicha, si ndivyo? Kipande cha matunda tikiti 200 unapata tikiti lako. Kwa hiyo sio kwamba hatuvimudu hivi vitu, ila ni mazoea, hatuna mazoea ya kula matunda na mboga za majani. Kwa hiyo ni vitu muhimu ambavyo tunavipuuza, lakini baadaye inakuwa ni changamoto. Kujikinga na vitu hatarishi kama kemikali, mionzi hatarishi, kama tulivyosema petroli, kuna baadhi ya kemikali ambazo zinakuwa ni changamoto. Tunasikia watu wa TFDA au TMDA au MSD wanachoma baadhi ya vipodozi vyenye kemikali kama zile Carolite nini zinachomwaga. Tunasikiaga? Kwa nini wanachoma? Sababu zinakuwa zina kemikali hatari, inaingilia kati, vikiingia sokoni waenda wanavikamata wanachoma. Then kuzingatia ngono iliyo salama, kujikinga na maambukizi ya virusi na bakteria hatarishi kama tulivyosema virusi wa HPV. Kuwa na mazoea ya kujichunguza mwili wako na kuwahi hospitali unapoona mabadiliko yasiyo ya kawaida. Wasema anayejua mwili wako ni wewe mwenyewe, si ndivyo? Wewe unajua kwamba hapa pana uvimbe, hapa hakuna. Kwa siku umeona kumetokea uvimbe, sehemu ambapo hapakuwa na uvimbe, unajua kuna shida hapo. Kunaichunguza mwenyewe mwili wako. Ambapo tunashauriwa angalau kila unapooga, hasa siku za weekend, upate muda ukae mbele ya kioo, uangalie wapi kuna changamoto kwenye mwili wangu. Kama kuna mabadiliko yasiyo ya kawaida, basi unawahi hospitali kwa ajili ya vipimo zaidi, ili ugonjwa huu uweze kugundulika mapema na utibiwe mapema ili uweze kupona kabisa. Lakini pia kuwa na mazoea ya kupima afya na uchunguzi wa awali screening. Pale Bugando huwa tunatoa huduma hii siku ya Jumanne na Alhamisi na ni bure kabisa kufanya uchunguzi wa awali. Lakini pia Sekretariat wana huduma hiyo, hospitali za wilaya zote wanatoa huduma ya uchunguzi wa awali. Kwa hiyo kila miezi 6 angalau mpaka mwaka tunashauriwa ufike kwa ajili ya uchunguzi huu wa awali angalau mara moja kwa miezi 6 mpaka mwaka. Lengo ni nini? Ugonjwa huu uweze kugundulika mapema. Mtu achunguzwe agundulike mapema, baada ya hapo aanze matibabu mapema. Tumeonyesha mfano kwa jinsi ya kuchunguza saratani ya matiti hasa kwa kina mama. Kwa maana weka mikono yako hapa, unachukua mkono huu mmoja, unazungusha kwenye ziwa lako, unaangalia hakuna sehemu kuna uvimbe. Mtuonyesha pale amezungusha, ameangalia. Baadaye unaenda chini na juu, una move kwenda up and down, chini na juu, unaangalia hakuna uvimbe ambao sio wa kawaida. Baada ya hapo unaminya kwenye chuchu hapa, unaangalia chuchu yangu haitoi damu au maji maji yasiyo ya kawaida. Kwa sababu ndio uchunguzi wa kujifanyia wewe mwenyewe, ili kama kuna changamoto basi unawahi hospitali. Umeona kuna maji maji au damu au kuna uvimbe ambao sio wa kawaida, unawahi hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Wapi uende kupata huduma saratani? Anasema hospitali za serikali zote zinatoa huduma hizi saratani, lakini mashirika, hospitali za mashirika na watu binafsi zilizopitishwa na serikali kuwa na uwezo wa kutoa huduma saratani, kwa maana ya chanjo, uchunguzi wa awali na matibabu, kama vile hospitali ya Taifa Muhimbili, taasisi ya saratani ya Ocean Road, hospitali ya rufaa ya Kanda Bugando, hospitali ya Aga Khan. Lakini pia huduma za uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya kizazi na chanjo yake zinapatikana mpaka ngazi ya wilaya. Kwa hiyo kama unaona Bugando ni mbali, basi unaweza kuenda hospitali ya wilaya, utapata huduma hizi za saratani. Huwa chanjo na uchunguzi wa awali ni bure, kwa hiyo hata usiogope gharama kwenye kuchunguzwa. Then tumalizie kwa gharama za matibabu za huduma hizi koje. Ametuambia uchunguzi wa awali ni nini? Ni bure. Kwa hapa hamna kisingizio cha pesa. Kama unataka kufanya uchunguzi wa awali unafanyiwa bure. Then uchunguzi wa kinyama. Sasa huyo anayefanyiwa uchunguzi wa kinyama ni yule ambaye tayari ana dalili za saratani, kwamba damu inatoka au kuna uvimbe na vitu kama hivyo. Huyu ndo anamchukua kinyama sasa kwa ajili ya kufanya uchunguzi, kuangalia zipo saizi zenye saratani au hakuna. Hapa dogo kuna gharama inafika shilingi 400,000, kwa maana 320,000 kuchukua ile sample, alafu 80,000 kuisoma. Then uchunguzi wa picha x-ray ultrasound kwa Bugando pale anafanya 16,000, CT scan 150,000, MRI 250,000. Kupima damu hii itafanya kila wiki huyu mgonjwa 17,000. Tiba ya upasuaji kama ameandikiwa afanye upasuaji 320,000. Tiba ya kemikali wastani 80,000 tegemea na dawa aliyoandikiwa, atafanya kwa muda wa wiki 6 na kwa 480,000.
Tiba ya mionzi, hii serikali pia iliingilia kati ikasema huduma hizi za mionzi ni bure. Kwa kama huna bima ya afya, tiba ya mionzi mgonjwa anapewa bure. Kama kwa wale ambao bima ya afya sasa, wale ndio bima yao afya inalipia shilingi 50,000 kwa kila mionzi, ambayo kwa mionzi 25, mionzi minne kwa siku kwa siku 25 inakuwa ni shilingi milioni 5. Sababu hizi huweza kubadilika kutegemea na miongozo ya hospitali husika. Kwa hiyo ukaona hospitali hii ikawa 16,000, ukaenda hospitali nyingine bei ikawa kubwa zaidi, kutegemea na umeenda hospitali gani. Sasa kwa nini tumeweka hizo bei? Tuangalie uhalisia kwamba gharama za matibabu haya zinakuwa ni kubwa sana. Sasa kama gharama ni kubwa na tunashindwa kuzimudu, ni vyema ukaamua ukawekeza kwenye kinga. Wanasema kinga ni bora kuliko nini? Kuliko tiba. Kwa maana hiyo saule vizuri, kwa maana tuseme uzingatie ulaji wa matunda na mboga za majani, lakini uwe active kwa maana ufanye mazoezi. Tumekubaliana hapa nusu saa kwa siku, angalau jasho litoke. Ufanye uchunguzi wa awali, screening. Jumanne na Alhamisi tunafanya pale Bugando bure. Uwe na uzito ulioendana na urefu wako, kwa maana upunguze uzito au kama ni mdogo sana uongeze. Uache uvutaji na unywaji wa pombe, sababu nazo pia ni vitu ambavyo vinachangia saratani. Then kwa pale Bugando so far tunatoa huduma zote hizo ikiwemo kumwona daktari, uchunguzi wa awali, kuangalia hatua ya ugonjwa ulipofikia, matibabu ya mionzi, matibabu ya kemikali, tiba shufaa, tafiti pamoja na mafunzo.
Usiache kusubscribe BKT Online TV.